Washikadau wa kutetea haki ya wazee wakongwe eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wameitaka serikali kutilia mkazo usalama na uhifadhi wa wazee maeneo hayo. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kuelimisha jamii kuhusu masuala ya wazee ulimwenguni katika kambi ya chifu ya Goshi, wadi ya Kikuyuni ama Kakuyuni kunradhi, katika kaunti hiyo. Washikadau hao pia wamewataka wanasiasa, vijana na viongozi wa kidini kuelimisha jamii kuhusiana mauaji ya wazee kwa tuhuma za uchawi. Wakiongozwa na katibu wa shirika la kulinda tamaduni za jamii ya Mijikenda la Malindi, Joseph Morandu, washikadau hao pia wamekosoa vyombo vya sheria kwa kutozingatia usalama wa mashahidi katika kesi za mauaji ya wazee.
Niomba mwenyewe chifu aniandikie niende Madiga ili kukimbilia usalama, nipate nafasi ya niulize yule niliyemroga mimi ni nani, ili nilikuwa ninaomba hivyo ili serikali inisaidie, aulizwe kama hata ni sababu chifu au mzee wa kijiji, uchawi wangu uelezeke.
Vita hivi vinaletwa na rasilimali nyumbani, kwa sababu watoto wanataka warithi ile rasilimali mapema. Wenzetu kule nchi za ng'ambo na kwingineko huwa wanafanya hizi mambo mapema sana, yaani wanafanya ile inaitwa will, wanaandika will mapema, wanagawanya mali zao mapema, ili mradi watoto waridhike, ili visa kama hivi visiweko.
Shida ambayo iko ni kwamba mzee akiuawa, hii ni mambo ya familia. Familia hawataki kutoa ushahidi. Polisi wakija inakuwa ngumu kupata ushahidi, na hata wale ambao wanataka kuwa mashahidi wanaogopa kesi ikimalizika, wakirudi nyuma watakuwa na shida. Sasa tunataka kuwe na witness protection.
Wanapoongea kuhusu haki za kibinadamu, wanafaa waongee pia kuhusu haki za wazee. Tatu ni serikali kuu na serikali ya gatuzi wako na responsibility ambayo constitution imewapatia kuhakikisha ya kwamba wameweka legislation na wameweka programs ambazo zitawalinda wazee.
Naam, na alipozaliwa na kulelewa katika maeneo ya Samburu iliyoko kaunti ya Kwale kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi.